Shirika la Kiota Women Health and Development KIWOHEDE limewatoa wasichana 375 kwenye ukatili wa jinsia kwa kuwapa mafunzo ya ufundi kwenye chuo cha VETA cha St. Francis De Sales Technical Institute kilichopo kata ya Mwakata katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mkurugenzi wa shirika hilo Justa Mwaituka amesema wasichana hao wamepatikana kwa kufuata taratibu zote za kiserikali ikiwa ni lengo la kuondoa katika ukatili wa kijinsia.
Kuwapata hawa wasichana zinafuata mkondo wa kiserikali, kwa sababu sisi kama taasisi tunajibu sera za nchi na vipaumbele vya nchi. Kipaumbele kimojawapo ni kuwapa stadi za kazi wasichana ambao wako nje ya mashule na walikosa fursa. Na kwa mantiki hiyo tuko kwenye yale matakwa ambayo yamewekwa kwenye mkakati wa kitaifa wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa vijana. Kwa hiyo vijana wetu sisi wako kwenye mradi, na kwa mantiki hiyo na wao wanafahamu watakapoondoka, na kama kuna baadhi ya wazazi waliopo hapa ni wa hawa wasichana ambao tuko nao, tunaomba basi msiende kuwaoza haraka haraka kabla tathmini ya mradi haijafanyika. Maanake watakapokuja kwenye maeneo yenu wakikuta wote mmeshaolewa mmeondoka, inaonekana mradi umepwaya, na ina maana hakutakuwa na nafasi ya wengine kupata fursa.
Kabla ya hapo, wanafunzi waliomaliza mafunzo ya ufundi katika chuo hicho cha VETA waliomba mikopo ya wanawake na vijana ambao hutolewa katika halmashauri, hali itakayowasaidia kujiendeleza kwenye miradi yao kupitia mafunzo yaliyofundishwa.
Kabisa, tunaomba tusaidiwe kupata mikopo katika halmashauri zetu. Mikopo hiyo itatusaidia kujikwamua kiuchumi na hivyo kutokuwa tegemezi. Tunawaomba pia wafadhili wetu waendelee kutusaidia kupitia serikali yetu sikivu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika fani ya ushonaji tumeshaunda vikundi, tunaomba tushike mkono ili tukaweze kujisimamia kama kikundi na tuweze kufikia malengo na mafanikio.
Hata hivyo, maombi hayo ya mkopo yalijibiwa na afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Ikungi mkoani Singida, Friday Zakaria, aliyeongea kwa niaba ya mwenzake wa Msalala mkoani Shinyanga, ambaye alisema wasichana hao bado wana changamoto nyingi kwenye uundaji wa vikundi. Naye mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, Eli Msungu, ambaye ni ofisa elimu mstaafu, amewataka wasichana hao kwenda kuyatumia vizuri mafunzo hayo.
Mema uliyoyavuna kutoka kwenye chuo chetu cha VETA Mwakata. Tofauti na hapo, basi wewe utakuwa umevuna kitu kingine ambacho ni tofauti na kile walichokufundisha walimu. Kwa hiyo mkawe nyota njema kule mnakokwenda. Nyota njema huangaza kwenye giza, lakini kama utakwenda tofauti na hapo, kile ulichokipata ni sifuri kabisa. Na sisi tuna imani muonekano wenu, tabia zenu, mpaka kufikia hapa mlipofikia leo 167, mngeenda kinyume na utaratibu huo, ina maana ya kwamba hamngefika hapa mlipofika.
Mahafali hayo yamehusisha wasichana 125 waliokuwa wakisomeshwa na shirika la KIWOHEDE, ambao 75 watoka Msalala wilayani Kahama na 50 kutoka Ikungi mkoani Singida, huku wengine 250 bado wanaendelea na mafunzo kwa ufadhili wa shirika hilo. Faustine Gimu, Galafoni.